Dakta mtazamaji, kulingana na klabu ya kronomita yangu ni saa 1 usiku majira Afrika Mashariki, wakati wa kuzipata taarifa zetu. Kuna mengi tuliyokuandalia, lakini kwanza tupate vidokezo. Wanabiashara walalamikia ongezeko la ada mpya za maji na umeme. Chuo cha Mount Kenya chaandaa uchaguzi kielektroniki.
Sasa hapa naamini ya kwamba tunaposema salamu za Yesu, sisi wote Watoto nao
Amina. Amina.
Salamu za Yesu.
Na je, Yerusalemu mpya ni Bungoma? Naam, basi mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Zidi kulonga nami kwenye mitandao yangu ya kijamii @Malenga003. Kumbuka pia tunayo makala maalum kuhusu Yerusalemu mpya. Mimi ni Harun Thoya. Ongezeko la kodi ya maji na ada mpya ya umeme inatarajiwa kuathiri biashara za wengi, jambo ambalo limejitokeza wakati uchumi wa taifa ukizidi kuporomoka. Aidha, kuongezwa kwa ada ya maji na umeme mtawalia kunaathiri pia wateja. Kamau Waithaka anatufungulia taarifa zetu za leo.
Mnamo mwezi Agosti mwaka wa 2021, Wizara ya Maji ilichapisha kanuni mpya katika sekta ya maji, mojawapo ikiwa ni kuongeza kodi ya ushuru wa maji ifikiapo mwaka huu mwezi Februari. Ni jambo ambalo limeonekana kuwakera Wakenya wengi, hasa wanabiashara ambao ni wateja wakuu katika kuagiza na kununua maji kwa wingi. Bi Mary ambaye ana biashara ya kuuza vyakula katika eneo la Thika mjini anadokeza kuwa kuongezewa kwa kodi mpya kunaleta athari hasi katika biashara yake.
Kama ni biashara yangu, mimi natumianga maji sana. Juu naona kuosha vyombo, kupika, mambo mengi, na bili itakuwa juu. Tayari iko juu.
Aidha, kodi mpya ya maji inaongezeka kwa asilimia 10 ambayo ni kutoka senti 50 hadi shilingi 5 kwa lita 1000 za maji. Sasa wateja wakuu wa maji wanatoa kauli moja kuwa hawana budi ila tu kuongeza bei ya vyakula ili kuzawazisha mambo yawe kama sahani na kawa, kwani lisilo budi hubidi.
Itaenda huenda ikatuathiri tukashindwa kupika ama kuuzia customer. Itabidi sasa tuongezee bei ya chakula ndio tuweze kuafford.
Unajua ukifinywa hata we unafinya. Juu sasa hatuna lingine, juu naona tayari vitu ziko juu. Kwa hivyo hata profit margin iko chini. Kuongezewa bili zingine itabidi tu hata mimi niongeze kitu kidogo.
Kodi hizi za maji zinatarajiwa kuathiri pia kilimo kwa wakulima ambao wanafanya kilimo cha unyunyuziaji, wakulima wa samaki na biashara ya uuzaji maji, baadhi ya nyinginezo. Kwa miaka na mikaka, ombi la Mkenya limekuwa kama dua la kuku ambalo halimpati mwewe. Ila kwa sasa wanaomba sekta ya maji na wahusika wakuu kuliangazia hili la kuongezewa kodi ya maji na angalau kuwatendea haki.
Wahakikishe hata kama wataongeza, waongeze na mpango. Si ati wapandishe tu mara moja. Na pia 5 shillings ni nyingi. Wanaweza maybe punguza hata waseme kama 2 bob kulingana na economy mahali imefikisha watu.
Kuteremshia hii gharama ya maisha kupitia sekta hiyo ya mambo na vitu juu wakipandisha hiyo gharama ya maisha, mambo na maji, mambo na bili ya stima, vitu kama hizo, watazidi kutuathiri hususan wanabiashara wadogo kama sisi.
Mwaka huu utabakia katika kumbukizi za Wakenya hasa kutokana na jambo la kuongezewa kwa ushuru, kwani pia kampuni ya kusambaza umeme ilitangaza kuongezewa kwa ada ya kulipia umeme ifikiapo mwezi Aprili mwaka huu. Kwa wateja wa stima kama vile vinyozi, kuongezwa kwa ada mpya ya stima kuna waadhiri pia wateja wao ambao hupokea huduma za kunyolewa, kwani itabidi waongeze bei ya kunyoa.
Tu tumepandisha bei juu unajua akiongezea bill kama hiyo ya stima na zile mashini tunatumia, itabidi pia si customers ndio wataumia.
Jambo la kuhusishwa katika kuongeza ada katika umeme ni jambo ambalo wateja wa stima wangependa liangaziwe na liwe katika muhali wa kwanza kabla ya kutekeleza mageuzi yoyote siku zijazo.
Before uongeze bei ya kitu, at least jaribu kuinvolve watu, uwaeleze the reasons why.
Asilimia kubwa ya wanabiashara katika mji huu wa Thika hutumia umeme na maji kwa kiasi cha juu, lakini kuongezwa kwa ada mpya za maji pamoja na umeme zitaathiri biashara zao kwa hali ya juu. Kamau Waithaka nikiripotia kutoka mji wa Thika, kaunti ya Kiambu.
Wakati nchi ikikumbatia mfumo wa dijitali kwa kutoa huduma zake mtandaoni, Chuo Kikuu cha Mount Kenya mjini Thika wamekumbatia mfumo huo pia baada ya kuandaa uchaguzi wa viongozi wa wanafunzi mtandaoni kama ilivyo kwenye taarifa hii. Huku nchi ikikumbatia mfumo wa dijitali kutoka ule wa analogi, taasisi mbalimbali nchini tayari zimehamia dijitali. Huduma mbalimbali za serikali zilihamishwa hadi mtandaoni, ishara wazi kuwa serikali imehamia dijitali.
To make sure that Kenyans at home and those in diaspora have access to government services easily without having to travel long distances, without having to queue anywhere. I have undertaken that in the next 6 months, all government services will be digitized and will be available online.
Chuo Kikuu cha Mount Kenya ni miongoni mwa taasisi ambazo zimekumbatia mfumo huu wa dijitali kwa kutoa huduma zake mtandaoni.
This system is integrated into our MIS system in the university, such that it's just like you in the whole system, just like you as a student, we look at your portal and see what is happening to yourself.
Uchaguzi wa viongozi wanafunzi chuoni humu ulichukua mkondo mpya pale ambapo wanafunzi walipata fursa ya kupiga kura mtandaoni ili kuwachagua viongozi watakaoongoza kwa kipindi cha mwaka wa 2023-2024. Baadhi ya wanafunzi chuoni humu waliutilia shaka mfumo huu wa kielektroniki wakionyesha kutoridhishwa nao ilhali wengine waliokubali. Ahmed Ibrahim, mshindi wa kiti cha mwenyekiti wa baraza la wanafunzi, alieleza hisia zake kuhusu mfumo huo huku akiahidi huduma bora kwa wanafunzi waliomchagua kuwa kiongozi chuoni humo.
Kwa kweli nilikuwa na kauoga fulani, lakini kusema kweli hiyo uchaguzi kufanyika online ilikuwa na pia ilikuwa jipya kwa kila mtu. So kama kitu jipya kwa kila mtu inaweza kuwa na mapungufu yake, na kama mapungufu yapo basi atakuwa kwa kila mtu, na kama kuna manufaa basi unafaa uangalie iko na manufaa aina gani ili wewe upate kuitumia kwa upande wako namna hiyo.
Baadhi ya wagombea ambao hawakuweza kufaulu na pia walikuwa na maoni kinzani kuhusiana na mfumo huu wa kielektroniki, wakielezea kutoridhishwa na mfumo huu.
My take on online, just concluded online election is that the election was not well conducted. And I think this was evident, especially on the morning hours when the portal first failed to do. And the election itself, there was a delay on the release of the shortlisted delegates. And also even on just conclusion, I think this is the first election in Mount Kenya University we have ever seen the by-election being conducted when the results have been released.
We cannot say that we are comfortable with it because even the commissioners themselves told us that they don't understand anything as far as the election was concerned. So myself, I want to be very frank to all of us that even myself, I don't understand how the election was done, especially in the election of the delegates, where the system just hung for like 3 hours. Then after that, it was time to declare results. So we don't know where they got the 7,000 turnout, because even including myself, I just voted. I voted 3 times, but the 2 first voting sessions was unsuccessful. So even I also have my friends who experienced that. And I'm very sure even some presidential aspirants, even aspirants, if I don't just be specific, they could not vote. So we doubt, but we just have to accept because we don't like Wasting time in politics.
Hoihoi, chereko na shangwe na nderemo ziliweza kushuhudiwa katika chuo kikuu cha Mount Kenya Behewa Kuu la Thika. Hii ni baada ya wanafunzi kuweza kushiriki katika uchaguzi ambapo waliwachagua viongozi mbalimbali kuwasilisha baraza la MKUSA mwaka 2023 2024. Nikiripoti nikiwa katika chuo kikuu cha Mount Kenya Behewa Kuu la Thika, mimi ni Harun Thoya.
Moyo ni injini ya mwili wa binadamu na kiumbe chochote hai. Ni kiungo ambacho hupiga damu katika sehemu zote za mwili, lakini moyo unaweza kukabiliwa na baadhi ya maradhi na kuhatarisha maisha ya mwanadamu. Mwanahabari wetu Parantai Ngoiboni alizungumza na Daktari Jeremiah na kutuandalia taarifa ifuatayo kuhusu mshtuko wa moyo.
Moyo ni kiungo muhimu zaidi kwa mwili wa mwanadamu. Ndiyo kiungo ambayo inasukuma damu kwenye sehemu zote za mwili. Endapo basi moyo utakumbwa na kasoro, maisha ya mtu huwa hatarini. Mshtuko wa moyo, kwa kimombo cardiac arrest, ni mojawapo ya matatizo ambayo hukumba moyo, na mwathiriwa asipohudumiwa haraka iwezekanavyo, huenda akapoteza maisha yake. Mshtuko wa moyo hutokea pale ambapo moyo unashindwa kupiga damu, kama vile Daktari Jeremiah anavyofafanua.
Well, cardiac arrest is one of the medical emergencies, and normally it is when the heart fail to, there's a rhythm in the heart actually because of the electric impulse that happens to give the rhythm to the heart. When those rhythms are affected, somebody end up having cardiac arrest. Normally when somebody have cardiac arrest, this is a person that it means that the heart may not able to pump blood to any part of the body, and this person end up having not breathing, become unconscious, and if no emergency measures taken, this person end up dying.
Tatizo hili hutokea endapo mtu amekuwa na shida za moyo mbeleni, kama anavyoeleza Daktari Jeremiah.
There are several things that can cause cardiac arrest. One of them is if somebody had prior conditions with heart condition, for example, those people with hypertension. When you have hypertension and the heart muscles, uncontrolled hypertension, that is when the heart muscles are enlarged, you have something called cardiomyopathy, where the heart muscles are not functioning very well. So interfere with the rhythm of the heart, and therefore somebody develop cardiac arrest. There are other drugs for management of heart conditions that can cause cardiac arrest. The other condition like coronary heart disease, whereby the blood vessels that supply heart with nutrients and oxygen, it blocked, so it interferes with the heart functioning.
Baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kuweka kwenye hatari ya kukumbwa na mshtuko wa moyo ni kama vile uvutaji wa sigara, historia ya kifamilia, kutofanya mazoezi na kula vyakula ambavyo vina mafuta mengi.
Lifestyle, people tend to be inactive. Sedentary lifestyle, those people normally come from home with a vehicle, sit in the car, go to the office, sit in the office. So their life is not active. So that called sedentary life is one of the risk factors. Those people smoke tend to have incident of heart attack compared to the other general populations. Alcohol a little bit can be a risk factors.
Endapo mtu atakumbwa na tatizo hili, unashauriwa kumfanyia CPR.
Not far away, you can do something called cardiopulmonary resuscitations. There are people who are trained, there are others who are not trained. For those people who are not trained, for those who are trained, you can give compressions of the chest or heart. You give compression like 30 of them, then you give a breath. For those who are not trained, you just continue pumping the heart. Just continue pumping in the heart as you try to make frantic calls to see whether the ambulance can come.
Mshtuko wa moyo ni ugonjwa ambao hujakuwa ukiangaziwa kwa sana humu nchini. Washikadau wote wa sekta ya afya wanafaa waungane ili kuweza kuangazia jambo hili. Parantai Ngoiboni nikiripoti kutoka Thika.
Naam, shukran sana Parantai Ngoiboni kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi, tutarejea na makala Jerusalemu Mpya, vile vile habari za michezo. Usende mbali.
Nothing beats the freedom of overcoming the limitations of distance, time, and space. At Mount Kenya University, we offer internationally recognized education through the open, distance, and electronic learning, giving you the flexibility of studying from any part of the world and graduating on time. Simple, great. Intake is in progress. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
Karibu tena mtazamaji, tuzidi kukupasha kwa utendeti, na tukisonga mbele tunajiuliza, je, mji wa Bungoma ndiyo Yerusalemu mpya? Mwanahabari wetu Wilberforce Atamba ametuandalia makala maalum kuhusu iwapo mji wa Bungoma ndiyo Yerusalemu mpya au la.
Kati ya mita 1200 na mita 1800 juu ya usawa wa bahari katika eneo pana la magharibi mwa Kenya, kaunti ya Bungoma imejitengea nafasi. Mbali na kaunti ya Bungoma kujivunia mandhari ya kupendeza, ni kitu kimoja tu ambacho kimeiweka kaunti hii kwenye ramani ya dunia. Ni nini hiki? Bila shaka ni dini. Madhehebu yanayopatikana eneo hili hayakupi tu chakula cha rohoni bali pia burudani. Nyimbo na densi za miondoko ya aina yake kwao si kitu cha kunyima. Asilimia kubwa ya wakazi wa Bungoma ni wa dini ya Kikristo. Hutakosea ukisema hii ni kaunti ambayo Elijah Wanameme alizaliwa. Huyu ni baadhi ya waliopigania uhuru wa nchi, lakini anakumbukwa sana kuwa mwanzilishi wa dini ya Msambwa. Elijah Wanameme anadaiwa kuwa mtu wa ajabu. Inakisiwa kuwa siku moja alipokuwa akitembea sehemu ya Ematuhuli, Wanameme aliupiga mpira kuelekea juu mbinguni na hadi sasa haujawahi tua. Wanameme alifariki mwaka 1987 baada ya kuugua. Gazeti la New York Times Amerika liliandika makala kumhusu na kifo chake. Hadi sasa dini ya Msambwa ipo imara na Elijah ambaye ni mwanzilishi hukumbukwa kila mwaka. Tuachane na Wanameme, tumwangazie Jehovah Wanyonyi. Jehovah Wanyonyi ni wa pili kutikisa ulimwengu baada ya kudai kuwa yeye ndiye Mungu, ama tuseme Mungu mweusi.
Jehova mwenye enzi Mungu Wanyonyi, muumba wa mbingu na nchi na bahari.
Wanyonyi ambaye ana mizizi yake kwenye kaunti ya Bungoma alikuwa mwanzilishi wa dhehebu la The Lost Israelites of Kenya lenye makao Chemororochi, ama wanavyoita wafuasi wake mbinguni. Jehovah Wanyonyi alikuwa na wafuasi zaidi ya 1000. Inadaiwa Wanyonyi alifariki mwaka 2015, lakini wafuasi wake wanaimani kuwa Jehovah Wanyonyi atarudi kuhukumu ulimwengu.
Hapo sasa ndio watajua kweli kumbe Mungu ni Mungu mweusi, amekuja kwa upande yetu. Na hapo ndio atachukua watu wazuri, waaminifu, wenye imani.
Miaka zaidi ya 7 imepita, lakini wafuasi wa Jehovah Wanyonyi bado wanamtolea sadaka ya bia na unga. Ama kwa kweli wanaimani kuwa siku moja Mungu wao atarejea. Baada ya Mungu kutoweka duniani, haikuishia hapa, kwani alimtuma Yohana amwandalie mwanawe wa pekee njia. Tofauti na yule Yohana Mbatizaji wa maandiko matakatifu, huyu ni Nabii Yohana wa tano. Japo ya kuzaliwa na kupewa jina Ronald na Kalila Wanyama, nabii anadai kuwa yeye ndiye Yohana Mbatizaji.
Wa Mungu anakuanga na dhehebu la Mungu.
Wanafundisha, wanasomesha neno la Mungu na wanawatibu. Hata mnasikanga story ya Yesu. Yesu alikuwa anatibu, Yesu alikuwa daktari, alikuwa anafundisha neno la Mungu na anatibu.
Nabii Yohana wa tano ana dhehebu lake kule Nandolia, wadi ya Bukembe, eneo bunge la Kanduyi. Nabii huyu wa kujitawaza ameandika Biblia yake ambaye ina vitabu 93 tofauti na ile ya kawaida ya vitabu 66. Baadhi ya vitabu vinavyopatikana kwenye Biblia yake ni kama Mfarisayo Wilson, Agnes, Mfarisayo Geoffrey, Benson wa pili, Peter Petro na Mfarisayo Peter, baadhi ya vingine. Yohana yupo duniani kufanya nini? Bila shaka anasema yupo kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu.
Nikiamka asubuhi naomba Mungu wangu ambaye alinituma nimfanyie kazi yake. Namwambia asante kuniamsha, nije nikuhudumie kazi yako mpaka wakati ya mwisho. Nikienda kulala nasema asante.
Mbali na Biblia, mzee Wanyama ameandika katiba ambayo anasema kuwa ni ya kulinda nchi. Na ana maoni gani kuhusu vitambulisho vya nchi?
Muwe majina ngapi kwa kipande? Saa hii niko na kitabu kama hii, Mungu atoa faida, natakiwa serikali wachukue. Nifundishe vile majina natakiwa ikae kipande, natakiwa majina hivi. Najua Mungu akikeusha generation na keusanga every subject. Kila njia zote anapindua. Sasa hivi natakiwa muwe na majina 4 sio 3.
Nabii Yohana wa tano anatazamia kumaliza huduma yake mwaka 2028. Bila shaka huyu ni Yohana Mbatizaji wa tano.
Sasa hapa naamini ya kwamba tunaposema salamu za Yesu, sisi wote
amina.
Watoto nao
amina.
Salamu za Yesu.
Tuachane na ya Nabii Yohana wa tano, kwani anayemwandalia njia tayari tunaye.
Sasa kisasi hiki Yohana alifunuliwa akaona hao 12 katika kisima cha Patmo, lakini kwa ajili ya ukamilisho nami nimeingia na Mungu vile naketi na mzee wa kale na kale. Hawa wana ambao Yakobo aliwawekea mikono, Manase na Ephraim, kila mmoja pia ana 12,000 12. Ukiweka pamoja si 144,000, pali ni 168,000 ambao watakombolewa katika uso wa dunia.
Kijijini Luhohwe, eneo bunge la Tongaren, ndiyo makao makuu ya Yesu mwanzilishi wa dhehebu la The New Jerusalem. Yesu wa Tongaren anasema maandiko yametimia na yeye ndiye mwana wa Mungu, na kwa hiyo amelisahau jina lake.
Sasa walikuwa wamenipa wakati, yani nasema sauti ya Mungu vile ilinena na mimi 209, kuanzia 208 209, sauti ikasema hivi: mwanangu, utukuzwe duniani kwa miaka 77, sahau hilo jina. Sasa mara nyingi hata hawa wageni wenye wanakuja hapa, si, nikitamka tu, nikisema hata nitamke huenda ulimi unakwama. Maana Paulo alipoitwa Paulo, hata injili sasa ikaandikwa, haikuandikwa injili ya Sauli, injili ya mtume Paulo. Sasa leo ni maajabu ya Yesu.
Katika hekalu lake Yesu huzungukwa na wafuasi 12 ambao humsaidia katika huduma.
Usifiwe Yesu.
Amina.
Utukuzwe milele na milele.
Amina.
Chukuani malaika Naftali miongoni mwa nyota 12 usawa wa nabii Yakobo. Asifiwe Mwokozi.
Amina.
Na baada ya ibada za kila Jumapili, waumini hufanya mizunguko 7 kando ya hekalu kwa nyimbo na densi. Ukistajabu ya Musa hujayaona ya Firauni. Yesu wa Tongaren ana mke ambaye ni Nabii Benjamini.
Nabii Benjamini anasisitiza kuwa nabii hakubaliwi kwao.
Amina.
Kusema ukweli, mbele ya Baba Mungu na mbele ya malaika watakatifu, nabii haheshimiwi kwao. Na kulingana na hali venye walijua hii hali iko, kwanza nikakaa na baba yangu msasi, nikamwelezea jinsi yeye ni mchungaji. Tena ako na cheo kubwa sana katika hekalu. Na nikamwarifu ya kwamba jua ya kwamba kijana yako yeye ni Yesu. Na kulingana na maandiko matakatifu nikawa namuelimisha vitabu fulani fulani. Naye akanijibu, wewe ni mwenda simu. Kwa maana hata Paulo alihubiri Injili, alihubiri vibaya sana, wakamtandika viboko 39 kasoro moja. Sasa wewe umekuwa Paulo hapa. Sasa mimi nikafurahia kwa maana nikasema kuharibikia katika jina la Yesu pia ni ushindi, kwa maana jua kwamba hiyo ni chapa ya mbinguni, unaingia mbinguni bila kupingwa.
Yesu ana watoto 8 ambao malaika Benjamini anawatambulisha.
Nao watoto wanane. Wa kwanza akiwa Nabii Joshua, wa pili Nabii Enoka na ni binti, wa tatu Nabii Mikaeli, jemedari mkuu anayesimama upande wa wana watu kwa ajili ya kuokoa kile kilicholemaa. Niko naye malaika Mariamu mamake Yesu, huyo ni wa nne. Wa tano niko na Nabii Yusufu ako pale. Wa sita niko na Nabii Samsoni mwenye nguvu. Wa saba ni Nabii Jese, mzee mkongwe, mzee mshauri. Na wa mwisho ni Nabii Habisesi.
Yesu wa Tongaren anasemekana kufanya miujiza, muujiza wa hivi karibuni ukiwa ule wa kubadilisha maji na kuwa chai. Bila shaka maji kuwa chai.
Tawala wa fufu duniani unaondolewa. Tawala ni wa njiwa.
Mtazamaji, ya makweli ukiyastaajabu ya Musa utayaona ya Bungoma. Michezoni ni kwamba robo fainali ya michuano ya FA imeratibiwa kuchezwa wikendi ya tarehe 18 na tarehe 19 mwezi Machi. Klabu ya Manchester City itachuana na Burnley, Manchester United watamenyana na Fulham, Brighton Hove and Albion watatoana jasho dhidi ya Grimsby Town, kisha Sheffield United watacheza dhidi ya Blackburn Rovers. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa kwenye raundi ya 5 ya michuano hiyo ya FA.
Kwa habari hizo za michezo natia kikomo taarifa zetu, ila nitakuaga kwa kusema katika maisha ukifanya kitu kizuri furahi, kisha ujipongeze na uendelee kufanya vizuri. Mimi ni Harun Thoya, uwe na usiku mwema. Kwa heri.